Bwana, ushindani wa mziki umekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinasaidia sana kukuza mziki wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana, mambo ni aje mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tumekutana tena siku tulivu kweli kweli, siku ya Jumatatu ya tarehe 11 mwezi huu wa 7 katika mwaka 2022, na lengo la kukutana hapa ni kugawana yale ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile kujulishana mambo ambayo yamekuwa yakitokea kila siku katika mitandao hiyo ya kijamii katika nchi hii nzima ya Tanzania. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kweli kweli, na hii ni taarifa ambayo moja kwa moja naenda kuzungumzia watu wakubwa wawili. Yaani hapa nitamzungumzia Harmonize Bakhresa, mkurugenzi wa record label ile ya Konde Music Worldwide inayopatikana mitaa ile ya Salasala, lakini pia vile vile nitamzungumzia na mwanadada ambaye anafanya vizuri kweli kweli katika mziki huu wa Bongo Flava, na huyu si mwingine bali ni Zuhura Hassani ama Zuchu. Huyu ni mwanadada ambaye anafanya vizuri kweli kweli katika mziki huu wa Bongo Flava ambaye anatokea katika record label ya WCB. Basi kuna ushindani fulani ambao umetokea katika mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile kuna mambo ambayo yamekuwa yakiwahusu wasanii hawa wawili, yani Harmonize na mtu mzima Zuchu ama Zuhura Hassani kutoka pale record label ya WCB. Nikwambie tu kwamba vitu ambavyo vinasaidia kukuza mziki huu wa Bongo Flava katika nchi hii nzima ya Tanzania, basi ushindani umekuwa ni mkubwa kweli kweli, lakini pia vile vile umekuwa ni vitu ambavyo vimekuwa vikisaidia kupush game la mziki wa Bongo Flava kufika hatua nzuri katika nchi hii nzima ya Tanzania. Nikwambie tu kwamba kuna makundi kama matatu ya mziki huu wa Bongo Flava ambayo yanafanya vizuri kweli kweli katika nchi hii nzima ya Tanzania. Kuna record label ya WCB chini ya kiongozi wao ambaye Nasibu Abduli, lakini pia vile vile kuna record label ya Konde Music Worldwide ambaye iko chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Harmonize, lakini pia vile vile kuna Kings Music ambayo iko chini ya mtu mzima Ali Kiba. Lakini kuna rekodi nyingine ambazo zinakuja kwa kasi, nazungumzia kama Bad Nation chini ya mkurugenzi wao ambaye ni Mario. Sasa tumeona tunafahamu kwamba kunakuwa na ushindani kati ya makundi haya makubwa mawili, yani kundi la Konde Gang na kundi la WCB. Hata ukiangalia upande wa Konde Gang utagundua wazi kabisa kwamba kuna Harmonize amekuwa akijihusisha na mahusiano ya kimapenzi na Kajala, lakini pia vile vile katika upande mzima wa WCB utagundua wazi kabisa kwamba Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz ana mahusiano ya kimapenzi na Zuchu, na hii ni kapo ambazo zimekuwa zikivuma kwelikweli katika mwaka huu 2022, lakini pia vile kuchangamsha game hili la mziki wa Bongo Flava. Yaani watu hao wawili wamekuwa wakishindana kwelikweli, ama makundi haya mawili yamekuwa wakishindana kwelikweli katika game hili la mziki wa Bongo Flava. Yaani kila mwanamuziki katika makundi haya anataka kuonekana yeye ndio juu kuliko mwenzake, ama anataka kuonekana yeye ndio bora kuliko wengine. Sasa bwana, siku kama tatu nyuma tunafahamu kwamba mtu mzima Harmonize aliachia video yake ambayo aliwashirikisha Mabantu, na video hii inakwenda kwa jina la Deka katika mtandao ule wa YouTube, na ina siku tatu mpaka hivi leo katika mtandao ule pale wa YouTube. Sasa mafanikio ama mabadiliko ya muziki huu wa Bongo Flava yamekuwa ni makubwa kwelikweli baada tu ya Harmonize kufanya ama kuachia ngoma hii hapa ya Deka featuring Mabantu. Bana, nyimbo ya Deka video ina siku tatu katika mtandao huu pale wa YouTube na imeshika namba 1 on trending na imekuja kumtoa Zuchu katika nafasi ya juu kabisa katika mtandao wa YouTube ambazo zina trend katika mtandao ule pale wa YouTube. Bwana, nyimbo ya Zuchu ya Fire ambayo ni lyrics video ilikuwa ni namba 1 katika mtandao ule pale wa YouTube, lakini baada tu ya Harmonize kuachia nyimbo yake ya Deka featuring Mabantu siku ya juzi imekuwa na mafanikio makubwa kwelikweli baada ya kushika namba 1 on trending katika mtandao ule pale wa YouTube na kuitoa nyimbo ya Zuchu katika namba 1, na hivyo basi nyimbo ya Zuchu imekuwa namba 2 na ikiongozwa na msanii Harmonize featuring Mabantu Deka video. Bwana, nimekuwekea hapo picha ambazo zinaonyesha kwamba Ni kwamba Harmonize jinsi alivyofanya vizuri kweli kweli katika nyimbo hiyo na watu waliopokea nyimbo hiyo ya Deka katika mtandao ule pale wa YouTube. Bwana, nyimbo ya Harmonize featuring Mabantu Deka video ni kichupa fulani ambacho kimeshotiwa na Kenny baada ya kutoka katika record label ile ya WCB, lakini pia vile vile Kenny hapa amefanya ujuzi mkubwa kweli kweli kushoot video hii na kufanya editing ya video hii vizuri kweli kweli na kuwa moja kati ya video ambayo inafanya vizuri kweli kweli, kuwa na picha kali sana katika mwaka huu 2022. Bwana, tutegemea makubwa kutoka kwa Kenny, lakini pia vile tutegemea makubwa kutoka kwa upande mzima wa Harmonize akiwa na production mpya kabisa ya Kenny. Tukumbuke wazi kabisa kwamba Kenny alikuwa WCB, ingawa tu sasa hivi wametafakiana na mtu mzima na Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz, na ndio maana Kenny ameamua kushoot video na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Mambo ni mengi kweli katika upande mzima wa Harmonize na director Kenny, lakini pia vile vile tutegemee kumuona mpiga picha Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz, namzungumzia hapa Lukamba. Bwana Lukamba, inasemekana kwamba tayari amesha kibarua chake kimeota nyasi katika upande mzima wa WCB. Hivyo basi tutegemee kumuona pia vile vile kwa upande mzima wa Konde Gang, tukizingatia kwamba sasa hivi ana shughuli ya kufanya baada ya kupigwa chini na mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamond Platnumz kuwa mpiga picha wake official katika upande mzima wa WCB. Bwana, kikubwa ni kwamba nyimbo ya Harmonize featuring Mabantu Deka video ni nyimbo ambayo imefanya vizuri kweli kweli na nyimbo ambayo inaongoza mpaka sasa hivi katika mtandao ule pale YouTube. Ina takriban views wengi kweli kweli katika mtandao ule pale wa YouTube. Lakini nyimbo ya Zuchu Fire ina takriban views 1,100,000 ndani ya siku 9 pekee. Lakini nyimbo ya Harmonize featuring Mabantu Deka video ina takriban views milioni 4 ndani ya siku 3 pekee. Hivyo basi imagine utagundua wazi kabisa kwamba Harmonize nyimbo yake imepokelewa vizuri kweli kweli katika mtandao wa YouTube, na pia vile vile mashabiki wamekuwa wakitoa comment nyingi kweli kweli kuliko nyimbo hili ya Zuchu. Comment ni takriban 50,000, lakini upande mzima comment ni takriban 5,000, lakini kwa upande mzima wa Zuchu ni takriban 2,000. Basi ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba Konde Boy anakuja kwa kasi katika mwaka huu, lakini pia vile anajaribu kupushi game la muziki wa Bongo Flava katika upande huu wa Tanzania kufika mbali zaidi, lakini pia vile kuinua na vijana wengine ambao wamekuwa wakizubazuba kama kina Mabantu, wakina Marioo, na kuwapushi na kuwafanya wawe juu zaidi katika muziki huu wa Bongo Flava. Lengo ni moja tu, lengo ni kukuza muziki wa Bongo Flava ufike mbali zaidi. Hivyo basi ushindani unahitajika kwa kiasi kikubwa kupush game hili la muziki wa Bongo Flava. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, hivyo basi cha msingi tu ni kutoa comment yako, lakini pia vile vile make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.